Unajua saa zingine pia sisi wanawake tunashindwa kuwaelewa wanaume. Sawa, wana mapungufu yao mengi tu, wala hatuwezi kukana, lakini ukimpa mwanamume heshima, ukimthamini mwanamume na ukimwacha awe mume ndani ya ile nyumba, haijalishi unafanya kazi wapi, haijalishi una majumba, una magari, una mudu mambo yako mwenyewe, haijalishi, unafaa kuelewa kwamba utabaki kuwa mke na yeye atabaki kuwa mume, na siku zote mume ndiye kichwa wa familia. Mwache mume wako awe mume, mheshimu jamani, muheshimu mumeo, muheshimu, muheshimishe pia nje. Unajua kuna ile fahari wanapata yani, akikwambia kuna baadhi yani, akikwambia kitu unafanya, akikukataza unaachia. Sio lazima kila kitu unashindania tu, sio lazima kuna baadhi ya vitu havipendi na bado unang'ang'ana tu kuvifanya, na unajua kabisa mimi nafanya, lakini mume wangu mimi hiki kitu hakiridhii. Jamani, mume anahitaji heshima, yani heshima ndo kila kitu kwake, ajihisi yeye ndo mume ndani ya ile nyumba. Wanaume wanapenda sana hivyo. Hebu jaribu mpe mume wako heshima, hebu jaribu umsikilize mumeo, hebu jaribu umwache mumeo ndio mwenye kuongoza familia, kisha utakuja kuniambia. Saa zingine ni sisi tu wanawake tunakuwa na vichwa vigumu, tunataka tutoshane na wanaume. Huwezi kutoshana na mwanamume.